Raila Odinga hii leo wameongoza mkutano wa pamoja wa vyama hivi katika eneo la Karen, Nairobi. Mkutano huu ukionekana kuwa wa kuimarisha ushirikiano uliowekwa katika makubaliano kati ya vyama hivi. Viongozi hawa wameunga mkono mkutano huu ambao wametaja kuwa dhamira yake ilikuwa ni ya kuleta umoja katika taifa pamoja na maendeleo. Aidha, walizamia ajenda 10 zilizoafikiwa na vyama hivi walipokuwa wakitia saini ya maelewano ili kutafuta mustakabali wa kutekeleza ajenda hizi. Mkutano huu ulihudhuriwa na wabunge kutoka kwenye vyama hivi viwili.
Supposed to scan the horizon, spot the danger, and act to avert that danger. In 2024, that last year, we understood that the dark clouds that were gathering over Kenya could have been exciting, but they could also mark the end of Kenya. We decided that it is better to have an imperfect country that is struggling to mend its ways than to have a collapsed one. We came together to create an environment in which we can discuss our issues and differences as people of one nation. As you know here, there are countries that cannot discuss their issues at home. In my life, I have attended many meetings in London, Paris, Istanbul, Washington, name it, where African leaders are ferried to foreign capitals.
The difference is hardly 20-30%. 70% we share what we think should be fixed in Kenya. But politics somehow has taken our country hostage, that we cannot do what we all know we should do. I have said that the difficulties that I face today as a president in Kenya are self-imposed.
Na tukiachana